الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. صدق الله العظيم. Tunaendelea na tafsiri ya Suratu Maryam. Leo tunaingia kwenye aya ya 89. Yeah. Ulaika, si ndio? Ulaika, au sio? Lakini kabla ya kuingia kwenye hiyo aya ya 89,
58.
yeah, 50 sio? Ndio 50. 58 sio, tumekomea, tumemaliza.
Tunaanza ulaika 58.
Ulaika ndio aya 58. Ulaika ndio 58. Haya, huku chini inaandikwa vingine, juu vingine. Haya, kabla hujaingia kwenye hiyo aya ya 58 ambayo imeanza na ulaika, tulikuwa tuna kwenye hasha chini kule kuhusu Nabii Allah Idris ala nabina wa alayhi wa alihi afdalu salatu wassalam, ni zile aqwali wakila, na pamesemwa sababuhu, sababu yake ya kurufaishwa huyu Nabii Allah Idris alayhi salam, annahu nama dhata yaumin, hakika alilala siku moja, fashtadda alayhi haru shams, ikawa imekaza jua limekuwa kali kwake. Mbona ile jua mbona kali namna hivi? Faqala, akasema Allahumma khaffif an malaki shamsi wa a'inhu. Akamwambia Mwenyezi Mungu fanyia takhfifu huyu malaika huyu lomkabidhi kulishika ili jua ili kuwa nalo, maana kila kitu umekabidhi watu kazi. Arshi, kuna watu kwenye arshi, kwenye kursi, kwenye nyota hizi, sio vitu watu vinakwenda tu wenyewe. Basi waainhu, namsaidie, fa innahu yumarisu naran hamia. Ile neno mara sahihi inasumbua sana ili neno silifahamu, likifasiriwa linafasiriwa marasa, maanake zawala zawala inanisumbua. Inakuja nyingine alaja alaja, mtu amefanya dawa. Sasa sijui nifasiri vipi Kiswahili chake, lakini inshallah taala nitafuatilia. Na nilikuwa niliulizie, maanake nikitazama ndani ya lugha neno zote linasumbua. Haya, kwa fupi, yuko na moto na jua lile kama naran hamia, kama moto wenye mwako mkali, kwa sababu ya jua. Na jua liko mbele, anasema 93 milioni, sio elfu wala malaki, milioni. Watu wengine wanasema bali ni zaidi hapo, sio tu hicho kipimo cha tasi kimetoa, bali ni zaidi hapo. Sisi hapa siku ya jua kali tunakaa pembeni, tunatafuta kivuli mtu. Sio malaika huyu kapewa kazi. Basi fa asbaha malaku shams, akapambukiwa wale malaika wale walokabidhiwa lile jua. Waqad nusiba lahu kursiyun min nur, amesimamishwa kiti cha nuru sasa. Indahu 70,000 malakin, Na hapo alipo malaika huyo kawekwa juu ya kiti cha nuru, alafu kapewa na malaika 70,000, malaika 70,000 anyaminihi, kuliani kwake, wa mithlu an shimali, na kushotoni kwake pia wako malaika 70,000. Malaika hawa wako wengi kweli. Kwa mtu mmoja anasema kila mtu ana malaika wawili, kila mtu ana malaika 10. Tumesoma pale na tauhidi. Kuna malaika kusimamia kichwani, kuna malaika kuliani, kushotoni, sijui yuko nyuma yako, kuna malaika anakulinda asije kuingia nyoka ndani ya kinywa. Mtu mmoja tu ana malaika, na ukifa wao hawafi, wanakwenda na kazi zao. Sasa malaika hao idadi yake inawezekana tusende kokote, wanaoingia kwenye Beit Maamur kila siku 70,000, wakitoka hawarudi tena, wanaingia timu nyingine. Toke ilipoumbwa hiyo Beit Maamur mpaka leo washaingia mamilioni kama si trilioni za malaika, kila siku 70,000. Haya, na upande wa kushotoni pia kwa hivyo 70,000 kwa huyu malaika alikabidhiwa juu, yakhdimuna, wanamtumikia, wayatawallawna amalahu, na wameitawalia ile kazi aliyopo yeye, min tahti hukmi, wako chini ya hukumu ya malaika huyu. Faqala malaku shams, huyu malaika huyu aliyokabidhiwa juu akasema, ya Rab, e Bwana, min aina li hadha, imetoka wapi hii rehema ulioniletea sasa hivi, ukaniletea kiti cha nuru, wasaidizi hao 70,000 kuliani kwangu, 70,000 kushotoni kwangu, inatoka wapi? Qala, Mwenyezi Mungu akajibu, daa laka rajulu min bani adama, amekuombea dua wewe. Daa laka, daa alaihi, ingekuwa kama kamwapiza, umefahamu eh? Daa laka, amekuombea dua wewe, rajulu min bani adama, mtu katika watoto wa Adamu, yuqalu lahu Idrisu, anaitwa Idris. Tupo eh? Faqala ya Rabbi, amesema eh Bwana wangu, ij'alni baini wa bainahu khullatan, basi jalia kati yangu mimi naye kwamba tuwe watu marafiki kabisa kushikana sisi, awe bui wangu, mfahamu, awe bui wangu, rafiki mkubwa. Haya, faadhina lahu fi dhalika, Mwenyezi Mungu akampa idhini yule malaika, huyu malaku shams eh? Wasara yataraddadu ala Idris, akawa sasa anakwenda na kurudi kwa Idris, anazingazinga, yataraddadu, anazingazinga, anakwenda na kurudi kila wakati, uko naye, maana kuzingazinga kila wakati ile jambo uko nalo. Kama alivyosema Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi, anasema inshitum an tahfadhu ma alimtum fadhalika fi tikrari darsi wa tardadi, kitaka kuhifadhi yale mlokwisha kuyajua ile, mkariri darasa kila wakati, kila kirudia ile darasa utahifadhi bila ya kukaa kitako kwa kusudia kwa sasa unataka kuhifadhi, kule kukariri tu ile darasa unakuwa unahifadhi. Fadhalika fi takrari darsi wa tardadi, na kuzingazinga. Kuzingazinga ndio kila wakati kuirudia rudia ile darasa. Basi fasara yataraddadu ala Idris, akana taraddad, anazingazinga, anakwenda kila wakati na kurudi kwa huyo Idris. Faqala lahu, akamwambia innaka akrabul malaika. Nabii Idris alayhi salam akamwambia yule malaku shams, akamwambia hakika wewe ni mtukufu wa malaika, indaka malakun, indaka, ambia indaka malakul maut, kwako wewe yuko huyu malakul maut. Fashfa' li indahu, niombee mimi kwake, nitakie shafaa kwake. Shafaa nitakie shafaa, sio shufaa, shafaa, shafaa. Shifa itakuwa pozo, shafaa maombezi, shufaa sijui kama kuna shufaa, kuna shufa ile ya watu wakiwa wameingiliana kwenye maeneo, mtu mmoja alikuwa amemiliki ardhi ile, wewe na mwenzako shirika, kisha yule mmoja akauza ile bila kuambia wewe mshirika wake, wewe unafanya shufa. Sasa yule alioingia yule moja kwa moja nenda kwa kadhi, maana kuna mtu mwenzangu mshirika wangu kauza sehemu yake bila kunishauri mimi, kwa hiyo mimi nafanya shufa ile pande lile unakuwa unalichukua wewe, wewe umeuziwa kiasi gani? Ah, shika pesa yako. Kwa hivyo pande lote linakuwa lako, ndio inaitwa shufa. Sasa kwenye kiamu pia utasikia tunataka yako shufaa, sio shufaa, shafaa. Kwenye maulidi pia tunasema shufaa, tunataka shafaa, shafaa. Basi akamwambia fashfa alayhi indahu, nitakie shafaa, nitakie maombezi kwake, liuakhir ajali. Anamwambia Malaka Shamsi, amwambie sahibuna, mwambie Sayyidina Azrail, nitakie shafaa bana, ancheleweshe muda wangu ikifika kufa mimi bado na uhai nautaka, apeleke mbele mauti yangu, bado naona kama mauti kama ishanifurubia. Mfahamu eh?
Liuakhir ajali, acheleweshe ile muda wangu wa kufa. Fa asdada ibadatan wa shukra, lakini lengo lake nini? Anasema fa asdada ibadatan, ili nipate kuzidisha ibada na kushukuru. So mimi naye ili nipate kutafuta kichupa tu pesa zaidi, pate raha zaidi hapa duniani kidogo. Naam. Haya. Ehe. Faqala almalaku, malaika wale akasema, la yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Sahibuna anasema Sayyidina Azrail alayhi salam anasema Mwenyezi Mungu acheleweshi wakati, ukifika wakati wake hakuna, kama alivyosema na Qur'an, sio waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha.
Laula khairu فأصل
Angalia mpango wa Mungu, Mwenyezi Mungu acheleweshi nafsi ikija wakati wake. Fika wakati wake mtu anaondoka tu. Mbona sasa huku tunaambiwa kuna vitu vinamzidishia mtu umri? Inawezekana Mwenyezi Mungu akitaka, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Akitaka Mwenyezi Mungu anafuta atakalo na atakalo analibakisha vile vile. Wa indahu ummul kitab, hakuna anayejua mambo yalikuwa ndani ya ummul kitab. Naam. Nakudelea macho kweli. Haya, anakwenda yule bwana akataka ombewe na Bwana Idris kwamba Mwenyezi Mungu bwana acheleweshi wakati bwana kumfikia mtu muda wake. Faqala fashfa linda yuakhir ajali. Naam. Faqala malaku la yuakhiru nafsan idha jaa ajaluha farafahu fi makani, ndo kamainua kwenye ile sehemu yake ile kapelekwa juu. Thumma ata malakul maut, akamwondosha pale alipo. Nafikiri sijui kwa wapi, sijafahamu ibara hii inakusudia kuondoka. Farafahu fi makani, akamwondosha pale kwenye sehemu yake. Thumma ata malakul maut, kisha akaja huyo malaika mauti. Faqala lahu, akamwambia li sadiqun min bani adam yatashafau bihi ilayka lituakhira ajalahu. Faqala laysa dhalika li walakin in ahbabta alamtuhu mata yamutu. Huyu malaika shams huyu ata malakul, akamwendea ata malakal maut, akamwendea malaika mauti huyu malak huyu. Hii jambo ya mwanzo hii, huyu jamaa Nabii Idris alimwambia malaku shamsi Malaku shamsi anasema, mbona unaomba jambo ambalo mtu ukifika wakati wake hakuna kupelekwa mbele wala kurudishwa nyuma. Haya, sasa huyu akafarafau fi makani, sijui akamuondosha pahala pake, sijafahamu ibada. Thumma ataa malakal maut, huyu malaku shamsi akamwendea malakul maut, yani Azrail. Faqala lahu, akamwambia li sadiqun min bani adam, anaye rafiki mimi katika bani Adam, yatashafau bi ilaika, anataka maombezi kwangu mimi kupitia kwangu, anatawasal kwangu mimi nije kwako umfanyie takhfifu mauti yake upeleke mbele. Sababu yetu haipo leo. Asikia kisa kama hichi, angesema na yeye kama ingewezekana angetaka apatiwe na ofa kama hizi. Lituakhira ajalahu, ipeleke mbele, uicheleweshe ile muda wake. Faqala laysa dhalika li, malakul maut akasema hilo halikuwa kwangu mimi, sina uwezo nalo mimi. Akamwambia laysa dhalika li, halikuwa kwangu mimi jambo hilo, sina uwezo nalo. Walakin in ahbabta, lakini ukipenda. Malakul maut anamwambia malakul shams, lakini ukipenda, a'lamtuhu, mimi nitamjulisha. Kiwewe chingine kumwongezea muda. Anasema mimi nitamjulisha mata ya mutu, lini atakufa. Fayuqaddimu linafsi, sasa yeye mwenyewe atanguliza malaika kwa nafsi yake. Kila mmoja sasa hapo habari, wewe bwana 2005 hii mwishoni mwa Septemba hii safari yako utazidisha ibada, lakini na kiwewe kikubwa kitakupata. Unajua ni Septemba mwishoni mimi ndo naondoka. Naomba nikuondoke kesho kutwe tarehe 20. Hii sasa kupeleka hakuna budi, tumekuongeza siku 10 tu basi. Basi utakuwa hulali. Mwanzo usingizi tukupati na ibada ndio kama moja kuzidisha unazidisha, lakini na hofu kubwa itatawala. Yaani Mwenyezi Mungu apitisha rehema kubwa kwamba hatujui lini tunakufa. Hiyo ni rehema kweli, ndio unajipangia mipango chungu mzima. Unakwenda na kungoja, lakini unaona bado nao muda umekwisha. Unapanga mambo ya mwaka mzima mbele huko. Ndio tulipopewa tamaa ndani ya nafsi zetu. Basi jamaa akamwambia, lakini in ahbabta, ukipenda, Alamtu, mimi nitamjulisha wewe rafiki yako mata ya mutu, lini atakufa, fa yuqaddimu li nafsi, apate kuitanguliza nafsi yake, kuitanguliza amali kwa ajili ya nafsi yake. Qala naam, amba basi hivyo hivyo pia inatosha. Mfahamu? Fanadhara fi diwani, akafungua diwani lake, diwani la Idris. Si maandiko bwana ndani ya tumbo la mamake mtu huyu, mambo manne yani, nikiwepo ndio huu muda wa kuishi, au sio? Riski, muda wake wa kuishi, atafanya amali njema au mbaya, au sio? Je, yeye atakuwa saidun am shaqi? Katizama kwenye diwani, tazama jadwali nasemaje? Fakala, akasema innaka kallamtani fi insani yamutu saa, ambaye umenisemesha kuhusu mtu huyo, mtu wakati wake umefika hivi sasa. Wakati wake sasa hivi zamani ushafika, wakati wake kutoka roho tayari. Inda matlai shamsi, wakati wa kuchomoza jua huko, yani yuko upande huo sehemu za kuchomoza jua mashariki huko. Inda matlai shamsi, huko mashariki, upande wa mashariki. Faqala inni ataituka wa taraktuhu, anasema malako shamsi, mimi nimekuja hapa nimemwacha huko, hunaka nimemwacha huko. Fantalaka, akaondoka huyo malakul maut. Fawajadahu, huyu malakul shamsi huyu anasema fantalaka, akaondoka. Fawajadahu kad mata, akaenda kule amekuta kishakufa yule Nabii Idris. Anasema kantoka rafiki yangu. Thumma ahyahu Allah, Mwenyezi Mungu lakini kisha akamhuisha. Fahuwa yurfa'u fi jannati taratan, yeye huyo sasa huinuliwa kaa yuko ndani ya pepo wakati mwingine, na wakati mwingine wayabudu Allah maa malaika, na anamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na malaika, fi samai rabiat, katika mbingu ya nne, taratan ukhra, mara nyingine, mara alikuwa ndani ya pepo, mara alikuwa katika wingu wa nne, yuko pamoja na malaika. Na usoma kisa cha Miraj, Mtume sallam akaenda kukutana naye, nafikiri ndio katika huo wingu wa nne. Tupo Unzur tafsiri al-Qurtubi, maneno haya yametajwa na tafsiri ya Imam al-Qurtubi rahmatullah alayhi, juzuu ya 11 kuanzia kurasa 118 mpaka 119. Tayib, qala al-ulama, wanazuoni wamesema arba'atu min al-anbiya'i ahya'un, wanne katika manabii wako hai. Sawa. Ithnani fil ardhi, wawili wako ardhini, wa huma al-Khidr wa Ilyas, nao sana al-Khidr na sana Ilyas. Na kuna khilafu, wengine wanasema manabii huyu Khidr, wengine wanasema si nabii Lakini hapa imehesabiwa kama ni manabii wako haya, wanazunguka tu ulimwenguni, Sayyidina Khidr na Sayyidina Ilyas hao wako ardhini. Wa ithnani, na wawili, fi samai, wako mbinguni, wa huma Isa wa Idris, nao Isa na Idris alayhim wassalat ala nabina wa alayhim assalatu wassalam. Tupo Undhur tafsiri al-Khazin, katika tafsiri ya Khazin ipo habari hii, juzuu ya 3 ukurasa 191. Aya, sasa tunaendelea na aya yetu. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, hao we alladhina ambao an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha juu yao, minan nabiyina, katika manabii, min dhurriyati Adam, katika dhuria wa Sayyidina Adam alayhi salam, wa mimman hamalna, na kuna ambao tumewachukua, ma Nuhin, pamoja na Nuh, wa min dhurriyati, walipochukuliwa katika ile safina jazi, wa min dhurriyati Ibrahima, na katika dhuria wa Nabii Ibrahim, wa Israila, na Israil, wa mimman hadaina wajtabaina, na kuna ambao tumewaongoa, wajtabaina, na tumewateua, tumewachagua, tukawafanya kama ni manabii. Sawa eh? Idha tutla alaihim ayatu rahman, pakisomwa kwa wao aya za Mwenyezi Mungu za Ar-Rahman, kharru, hupomoka, sujadan wa bukia, hada kwenye kusujudu na hada kwenye kulia. Kisomwa aya za Mwenyezi Mungu zinawaathiri. Ukiwa kuna pahala pa kwa wanazungumza haya mambo ya kusujudu, wanaanguka chini, wanajitupa, wanasujudu hali ya kuwa wanalia, wanatoka machozi kutokana na athari ya Qur'an, aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa. Na aya za Mwenyezi Mungu sio lazima basi kwamba hii Qur'an, hata kwenye Taurati na Injili zote ni aya za Mwenyezi Mungu zile. Tunaweza kujuza hii Qur'an sikashushwa mtume, hata hizo vingine vitabu vingine. Ulaika, hao we mubtadaun, hii ulaika ni mubtadaun, itamtaka habari yake itakuja mbele huko.
Ulaika hawe alladhina ambao an'ama Allahu alayhim, amewaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao. Sifatan lahu, hii ni sifa ya ulaika. Watu ambao hawe ndio ambao amewaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, sifa yao minan nabiyina, katika manabii. Bayanu lahu, hii ni bayani ya kubainisha hiyo sifa. Nani hao walioneemeshwa? Minan nabiyina, katika manabii, sawa ndio nabainisha. Wa huwa fi maana sifa, kwa maana sifa. Wama baada, na baada yake, ila jumlatu shart, mpaka kufika katika jumla shart. Sifatu linnabiyina, ni sifa manabii. Fa qawluhu, wakasema min dhurriyati Adam, katika dhuria wa Adam, ai Idris, Idris ile min dhurriyati Adam, katika dhuriyati Idris alikuwa anatajwa pia katika dhuria ya Nabii Adam, sawa eh? Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, na katika ambao tumewachukua pamoja na Nuhu, yani fi safina, wale waliochukuliwa ndani ya jahazi eh? Ai Ibrahim ibn ibnihi Sam, manake wako nini? Wako kwenye migongo ya wazee wao. Katika mgongo nani? Nabii Nuh. Nuh akaja kumzaa Sam, sawa. Ibrahim ibni Sam. Naam. Wa min dhurriyyati Ibrahim, na katika dhuria ya Ibrahim ay Ismail wa Ishaqa wa Yaqub. Ismail wa Ishaqa watoto wa Nabii Ibrahim, Yaqub mtoto wa Nabii Ishaq alayhimus salam. Wa min dhurriyyati Israila, wa min dhurriyyati Israila, na katika dhuria huyu Israil, wa huwa Yaqub. Israili ni Nabii Yaqub. Hawa jamaa kaitwa Banu Israila, manake watoto wa Yaqub. Hawa wote hawa Mayahudi na Manasara wafuasi wao wengi, sio kwamba wote lazima wametokana na Nabii Yakubu, lakini wengi wao katika Banu Israila kutokana na huyu Nabii Yakubu. Sio kwamba wale Wakristo wote na Mayahudi wote kwamba wanatokana na Nabii Yakubu, lakini Banu Israila ni watoto wa Israeli, na Israeli nani? Ndio huyo Yakubu alayhi salam. Tupo. Wa min dhurriyyati Israila, katika dhuria ya Israila, wa huwa Yaqubu, naye ni Yaqubu. Ai, katika dhuria yake nani? Musa wa Harun wa Zakaria wa Yahya wa Isa. Naam. Aliposema ulaika, akasema ismu lishara aidun ala al-anbiya al-madhkurina fi hadhihi sura wa hum asharatun, nao kumi. Awwalun Zakaria wa akhiruhum, wa mwanzo Zakaria wa akhiruhum Idrisu kama taqaddama kwenye hashia. Alafu wasema qawluhu sifatu lahu ay liismi al-ishara ay ulaika almawsufuna bi an'amillahi, bi in'amillahi alayhim, kwa kuneemeshwa Mwenyezi Mungu juu yao. Wadhalika anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu lama wasafa kulla min al-anbiya bi awsafin takhusuhu awalan, wakati Mwenyezi Mungu amekuwa ametaja sifa za kila manabii waliotajwa mwanzo inamhusu yeye, dhakara thaniyan lahum sifatan ta'ubuhum, akataja mara pili sifa ambayo imeenea wote. Mwanzo akataja kila mmoja na sifa zake kadha kadha kadha, kisha akataja sifa ambayo imeenea wote, na ndio hiyo inakuja ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim. Yote sasa ndio sifa imeenea wote, an'ama Allahu alayhim min an-nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa min dhurriyyati Israila. Haya, tayib. Qawluhu bayanu lahum ay lilmun'ami alayhim, kubainisha wale wenye kuneemeshwa juu yao. Qawluhu ay Idrisa tafsiru lidhurriya ay inna Idrisa min dhurriyati Adam, Idrisa huyu katika dhuria ya Adam liannahu taqaddama annahu ibnu Shithi, Idrisa huyu ni mtoto wa Shithi, na huyu Shithi ibni Adam ni mtoto wa Adam. Kwa hivyo Idrisa ni mjukuu wa Nabii Adam mubashara kwanza tu baada kumzaa Adam, Shithi akamzaa Idrisa. Qawluhu wa mimman hamalna ay wa min dhurriyyati man hamalna, katika dhuria kuna ambao wale tumewachukua katika kwa huyu Nuh ambao wako mgongoni mwake katika jahazi alipoingia. Qawluhu ay Ibrahim tafsiru li ba'dhi dhurriyyati man humila Ma Nuhin, kwa wale waliochukuliwa pamoja na Nuhu, ni anna man humila mahu auladuhu thalatha, ni watoto wake wale watatu, wa Ibrahim, watoto wake wale watatu, wa Ibrahim min dhuriyati ahadihim, na Ibrahim alikuwa katika dhuria wa mmoja wao katika watoto watatu, wa huwa Sam, lakini biwasaiti, kwa kuingia wastakati. Fa inna baina Ibrahim, kwani hakika baina huyu Ibrahim wa Nuhi na Nabii Allah Nuhu asharata quruni, kuna karne 10 zimepita, ndio akaja kazaliwa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kwa site kuingilia kati, mpita wazee kati, ndio akaja kazaliwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qawlu wa Isa ay fa auladul banati min adh-dhurriya, pia watoto wa kike pia ni katika dhuria. Wewe una watoto wako wa kike wakuletea wajukuu, dhuria zako wale pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina al-Hasan, Sayyidina Hussein, dhuria zake tupo alayhi salatu wassalam.
طيب.
Tayib, walhasil anna min dhuriyati Adama lisulbihi Idris, kwamba lenye kupatikana katika dhuria Nabii Adam kutoka kwa mgongo wake ni Idris. Wa min dhurriyati Nuh biwasaiti Ibrahim, na katika dhuria za wa min dhurriyati Nuh, na katika dhuria za Nuh biwasaiti, katika kuingia kati nao Ibrahim. Wote hao nani? Dhuria Nabii Adam. Wa min dhurriyatihi Ismail, na katika dhuria zake pia Ismail, wa Ishaqa wa Yaqub, dhuria huyu Nabii Ibrahim. Wa min dhurriyati Yaqub Musa wa Harun wa Zakaria wa Yahya wa Isa. Wote hao katika dhuria, kila mmoja ataja maana dhuria, katika dhuria Adam Misubi Idris, wa min dhuriyati Nuh biwasaiti Ibrahim, wa min dhuriyati maana Ibrahim katika dhuria zake Ismail wa Ishaqa wa Yaqub, wa min dhuriyati Yaqub Musa wa Harun wa Zakaria wa Yahya wa Isa, hao katika dhuria wa nani? Wa Yaqub. Tupo
طيب.
kaulu wa mimman hadaina, kuna ambao sisi tumewaongoa, atfu ala min dhuriyati Adam ziyadatan fi tamjidihim, hii hali ya kuzidi katika kule kuwatukuza. Qawluhu kharru sujadan wa bukia, ay innal anbiyaa, hakika manabii, idha sami'u ayati llahi allati khassahum biha min alkutubi almunazzalati alayhim, wakisikia aya za Mwenyezi Mungu ambazo khassahum biha, imewahusu wao kwa aya kama hizo, min alkutubi, katika vitabu almunazzala, vilivyoteremshwa alayhim, juu yao, sajadu, wanasujudu, wabakau, na wanalia, khuduan, kwa hali ya kunyenyekea, wa khushuan, pia kunyenyekea, zote kujivunja vunja na kunyenyekea, wanalia. Min jumlatim wa Isa mimman hadaina wa itabaina, ay min jumlatim, katika jumla yao. Wa khabaru ulaika, na habari ya ulaika nini? Idha tutla alaihim, hii ndio habari ile ulaika, ulaika kwamba mubtada au sio? Habari yake ndio hii sasa. Wa khabaru ulaika idha tutla alaihim, wakati wakisomewa kwa wao ayatu rahman, aya za Mwenyezi Mungu, kharru, hupomoka, yani huanguka chini kwenda kusujudu, sujadan, hali ya kwenye kusujudu, wabukia, na hali ya kwenye kulia. Jamiu sajidin wa bakin, hii sujada ni jamu, mmoja anaitwa sajidi, wengi sujadan. Wabukia ni jamu pia, mmoja anaitwa baki mwenye kulia, wengi bukia. Sawa. Ai fakunu mithlam, basi nyinyi kuweni mfano wao. Fakunu mithlam, kuweni mfano wao. Wa aslu buki bukui, kulibatil wao, imegozwa wao, ya anikafanya ye, wadhammatu, na ile dhamma imefanya nini? Kasratan, kasri. Wa mimman hadaina atfu min dhuriyati ziada hadaina kharru qawlu sujada wa bukia, ay innal anbiya, hakika manabii, idha samiu ayati llahi, wakizisikia aya za Mwenyezi Mungu, allati ambazo khasahum, wamehusishwa wao, biha, kwa aya hizo, min alkutubi almunazzalati alayhim, katika vitabu vilivyoteremshwa juu yao, sajadu, husujudu, wabakau, wakalia, khuduan wa khushuan. Qawluhu wabakin ay ala ghairi qiyas, wa qiyasuhu bukatu kaqafin wa qudatun. Imekuja katika sio kipimo cha kiasi, katika kipimo chake hii bakin, asili yake iwe bukatun ndio kiasi chake, lakini imekuja ala ghairi kiasi. Qawluhu fakunu mithlahum ay fi sujudi wal khushu'i wal khudhu'i wal bukai, wewe ni mfano wao katika kusujudu Na nyinyi mkizisikia aya za Mwenyezi Mungu, sisi manake tunakutubiwa, tukizisikia aya za Mwenyezi Mungu na sisi tusujudu na tuna unyenyekevu wakati kwenda kusujudu chini, sio jitupa tuenda kusujudu. Unasoma Qur'ani, ukifika kwenye aya za kusujudu unakwenda bila kuwa na uwe na khushu, uwe na sawa, unasoma Qur'ani ndani ya swala au uko nje ya swala, sawa eh? Lakini hutosujudu kama unasoma Qur'ani nje ya swala huna udhu, haitowezekana sujudu. Sharti zake lazima una udhu, sawa eh? Ile sijati tilawa walkhudhu, na kuwa na kujivunja vunja, walbukai, na kulia, inda tilawati Qur'ani, wakati kusoma Qur'ani, lima fi alhadithi, la muda hadithi, utlu alqur'ana wabku, someni Qur'ani na mulie. Fa in lam tabku, mkitwalia. Kuna watu waweza kusoma Qur'ani asilie, inawezekana kwa hadithi inavyosema. Fatabakau, basi jilizeni, fanyeni kujiliza hivyo mpaka uzoee, mwisho utakuwa unalia. Kule Hadhramauti, khatibu akihutubu Ijumaa, mkisoma fiki, khatibu akihutubu anatakiwa ajilize. Oh, chafanya makosa kuibonyeza hii, la haula wala quwwata illa billah, shetani bwana.
Sawa.
Haya, mambo mengi tu. Wale khatibu basi akihutubu akahutubu mpaka unafika pale ukisikia khatibu alikuwa anasema hapa kujiza, wengine wale walikuwa chini akasema ah, huyu khatibu alikuwa anafanya kama analia, lakini alikuwa hata hajalia. Ndio inavyotakiwa, na wengine wanalia. Tayib, basi hadithi inasema utlu alqur'ana, someni Qur'an, wabku, na mlie, fa in lam tabku, mkitwalia, fatabaku, fatabakau, jilizeni. Hadithi hiyo rawahu Ibn Majah an Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Haya, nafikiri kituo kizuri tukuja kuondoka. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Nasallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuondokea aya hiyo insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.